Panga kama mnyang'anyi, mtu ambaye hakuwa mnyang'anyi, lakini alikamatwa hivyo kama mnyang'anyi kwa niaba yetu. Amen. Yeye alifanyika kuwa mnyang'anyi wakati hakuwa mnyang'anyi kwa ajili yetu sisi tulio wanyang'anyi. Alifatwa namna hiyo kama mhalifu wakati hakuwa mhalifu kwa ajili yetu sisi tulio wahalifu. Na Yesu aliruhusu hiyo mamlaka ya giza ije juu yake kwa ajili yetu. Yeye aliyekuwa ni nuru wala kuwa na giza lolote ndani yake, na tena anatajwa kwamba ni nuru ya ulimwengu, akakubali kutiwa chini ya mamlaka ya giza ili nuru ipate kuwafikiria watu wote. Biblia inaeleza jinsi ambavyo ilipotimia saa 6 mchana, wakati anasulubiwa pale msalabani, ilipotimia saa 6 mchana palikuwa na giza juu ya nchi yote. Kukawa na giza kama vile inavyokuwa usiku wa manane, ndivyo ilivyotokea siku hiyo wakati ni mchana wa saa 6. Kukawa na giza hata saa 9. Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabakthani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kilichotokea wakati ule pale msalabani, giza lile lilipokuwa limetokea mchana ule wa saa 6, lilikuwa linawakilisha giza tulilo nalo sisi wanadamu wenye dhambi. Giza lililoko ulimwenguni lote lilikuja juu yake Yesu. Dhambi zote za ulimwengu zilikuja juu yake Yesu. Mateso ya kila namna juu ya ulimwengu kwa wakati wake na wakati ujao wote baada ya yeye kuondoka. Mateso hayo yote aliyechukua Kristo Yesu pale msalabani. Ndio maana unaweza kuona katika maandiko akisema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo mizigo ya kila namna ya watu wote, mizigo ya laana, mateso, pale msalabani Yesu alibeba yote. Ndiyo maana ya giza lile lililotokea saa 6 mchana. Kukawa na giza ambayo ilikuwa inawakilisha uovu na kila mateso na dhambi na kila kitu zilizo kazi za adui kinyume na Mungu juu ya wanadamu. Yesu akabeba hayo yote pale msalabani, na ikawa ni giza saa 6 mpaka saa 9. Hata aliposema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Tuliokuwa tumeachwa tulikuwa ni sisi wenye dhambi, na Yesu muda huo mfupi akaachwa kwa sababu ya zile dhambi alizozibeba, dhambi za ulimwengu, akaachwa. Na ndipo aliposema hapo kwamba mbona Baba umeniacha. Angalia Marko sura ya 15. Kitabu cha Marko sura 15 mstari ule 31 mpaka 34. Kitabu cha Marko sura ya 15 mstari wa 31 mpaka mstari ule wa 34. Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani, tupate kuona na kuamini. Hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamfyolea. Na ilipokuwa saa 6, palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabakithani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa hiyo ilikuwa ni wakati huu ambapo giza lote, nguvu za giza zote, wakuu wa giza, giza lililoko kwa wanadamu, juu ya yale yote yanayofanyika kwa mateso yote yaliyo ya laana, kutumikishwa kwa namna mbalimbali, magonjwa, Na kila lililo baya unalolijua leo, Yesu yote aliyabeba pale msalabani. Amen. Akabeba pale msalabani, likaja giza, giza ambalo liliwakilisha mambo yote mabaya, mateso yaliyo mateso, mambo yote mabaya unayojua yaliyo kinyume na Mungu, dhambi za kila namna za mauaji, dhambi za kila namna unazozijua, za uchawi na uganga na ushirikina, uovu wa kila namna juu ya wanadamu. Yesu aliubeba pale msalabani ili sisi tulio waovu tuhesabiwe haki mbele zake. Sisi tusio haki, Bwana atuhesabie haki kwa kumwamini Kristo Yesu. Amen. Ndio maana wakati huu wa majira haya ya Pasaka lazima tujue kwamba kwa nini Pasaka? Majira ya Pasaka, mambo gani yalifanyika? Yalikuwa yana maana gani katika maisha yetu ya kila siku? Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari ule wa 21. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Yeye asiyejua dhambi, Yesu hakujua dhambi, hakustahili, wala yeye hakukuwa na giza lolote ndani yake, lakini akabeba dhambi za ulimwengu wote, hata kukawa na giza likaja juu yake, yeye ambaye hakuwa na dhambi. Lile giza lilikuwa ni dhambi za ulimwengu wote, sio kwa wana Israeli tu, ulimwengu wote, ili wote watakaomwamini giza liondokee kwao katika jina la Yesu. Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 2 na mstari ule wa 2. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari ule wa 2. Naye ndiyo kipatanisho cha dhambi zetu, kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Kwa dhambi za wapi? Dhambi za wapi? Ulimwengu wote, watu wote, bila kujali utaifa, bila kujali dini zilizoko, bila kujali imani walizonazo watu, bila kujali jinsia au utaifa. Hakuna mipaka, hakuna mipaka. Yeye akafanyika kuwa dhambi, akabebeshwa dhambi za ulimwengu wote, ulimwengu wote. Na Yohana Mbatizaji alipokuwa amemwona Yesu kabla, alifunuliwa akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Alifunuliwa Yohana Mbatizaji mapema alipomwona Yesu, akamwona yeye ambaye ni kondoo wa Mungu ambaye anaichukua dhambi ya ulimwengu. Waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza waraka wa kwanza Yohana, hapana, ni kitabu cha Yohana Mtakatifu. Ni Yohana Mtakatifu, sio waraka wa kwanza Yohana, ni Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa 28 mpaka 29. Ni Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 28 mpaka 29. Hayo yalifanyika huko Bethania ng'ambo ya Yordani alikokuwako Yohana Mbatizaji. Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Na ni wakati gani alichukua dhambi ya ulimwengu? Pale msalabani. Pale msalabani, wakati alipokuwa anateswa pale msalabani, likatokea giza, Giza, kukawa na giza mchana wa saa 6 mpaka saa 9, na ni wakati uliokuwa mgumu sana. Hata Kristo yeye mwenyewe akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Lakini wakati huu hayo yote yalikuwa yanafanyika kwa ajili ya ukombozi wetu. Amen. Kristo akachukua maovu yetu, akachukua mateso yetu, akabebeshwa namna hiyo, ili sisi wanadamu wenye dhambi tupate kuhesabiwa haki katika yeye. Sisi tunaostahili kubebeshwa magonjwa na laana za kila namna tuweze kupokea uponyaji na afya katika yeye. Ndio maana akasema, mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe na utele. Ni kwa sababu uzima wetu ulipatikana pale msalabani, katika lile giza ambalo Bwana wetu alibebeshwa. Ndio maana baada ya pale sasa ikawa ni ukombozi tayari kwa wote waaminio, kwa sababu yeye ametwaa magonjwa yetu, yeye amebeba maovu yetu, yeye amezitwaa laana zetu. Maana imeandikwa kwamba amelaaniwa kila aangikwae katika msalaba. Kwa hiyo Yesu Kristo pale msalabani alipoangikwa ilikuwa ni ili sisi tuweze kuondolewa katika laana, laana zinazotokana na dhambi. Dhambi ndizo zinazotengeneza laana katika maisha ya mtu. Laana haiji hivi hivi bila sababu, lakini kwa ajili ya uovu wa kila namna huwa sasa ndio ambao unaweza kusababisha maisha ya laana, ya mateso na kukosa mafanikio katika maisha yetu. Wagalatia sura ya 3, kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari ule wa 13. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Yaani amelaaniwa kila mtu anayeangikwa msalabani. Ile adhabu ya mtu kusulubiwa mpaka kufa msalabani ilikuwa inahesabika kwamba ni laana. Sasa Yesu hakufanya kosa lolote. Yesu hakuwa na hatia yoyote, lakini hatimaye akahukumiwa kwamba aangikwe msalabani, ahesabiwe kwamba amekufa kifo cha laana. Lakini kwa hakika wenye laana ni sisi wanadamu ambao ni watenda maovu, sisi wanadamu wenye dhambi, sisi ndio tunaostahili kubeba laana, lakini yeye hakufanya kosa lolote. Amen. Lakini Biblia inasema kwamba alifanyika kuwa laana kwa ajili yetu. Kwa hiyo pale msalabani, lile giza ambalo lilianza saa 6 mpaka saa 9, oh, Yesu alichukua laana zetu zote pale msalabani, akachukua na maovu yetu yote pale msalabani. Nguvu za giza ziwazo zozote zile ambazo zilikuwa zinatustahili sisi wenye dhambi, Yesu akazichukua hizo nguvu za giza akazibeba. Kukawa na giza saa 6 hata saa 9 wakati ule Yesu alipokuwa anasulubiwa. Na vivyo hivyo ndio maana Yesu akautabiria, alitabiri wakati ule kabla, akautabiria nchi ya Zabuloni, akaitabiria na nchi ya Naftali. Katika Biblia zetu Mathayo sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 17, waweza kuona jinsi ambavyo yeye alijua, maana ni Kristo Yesu anayejua mwisho tangu mwanzo. Yeye anajua mwisho tangu mwanzo. Ndio maana kuna maneno ambayo alikuwa anatamka ya mambo ambayo bado yatatokea, lakini yangekwenda kutokea. Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 17. Kitabu kile cha Mathayo, Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 mpaka mstari wa 17. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana, au samahani, sio sura ya 3, ni sura ya 4. Ni sura ya 4 kwa mistari ni hiyo hiyo 13 mpaka 17. Mathayo sura ya 4. Akatoka Nazareti akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo unabii uliokuwa umetolewa miaka mingi na nabii Isaya, sasa maneno hayo wakati wake ukawa umefika. Maana ni Yesu mwenyewe sasa ambaye alikwenda katika nchi hizo za Zabuloni na Naftali na akayanena hayo maneno kwamba nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameuona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Sikiliza, wakati huu Yesu alikuwa ameingia katika hiyo miji, alikuwa amefika katika hiyo miji, mji wa Zabuloni na mji wa Naftali. Alipofika katika miji hiyo, kwa sababu yeye alikuwa anajua kwamba amekuja ili kuondoa giza, amekuja kuwatoa wanadamu katika giza. Alipofika katika miji hii ambayo ilikuwa na nguvu za giza zisizokuwa za kawaida, mji wa Zabuloni na mji wa Naftali, alipoingia Yesu katika mji huu akajua kwamba watu hawa wamekwisha kupona, kwa sababu alikuwa anajua kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu. Na kama ni nuru ya ulimwengu, ameingia katika nchi zenye giza, ameingia Zabuloni yenye giza, ameingia katika nchi ya Naftali yenye giza. Yeye ni nuru, na kwa sababu alikuwa anajua kwamba lile giza sasa halina nafasi tena, akawaambia maneno haya kwamba watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu. Huo mwanga mkuu aliyekuwa na unena, alikuwa anajinena yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ni nuru ya ulimwengu. Akasema wale watu waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti, mwanga umewazukia, kwa sababu alikuwa anajua kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu, na mahali popote pale anapoingia, hata kama ziko nguvu za mauti, ziko nguvu za giza, ziko nguvu zinazoweka watu katika laana katika nchi hiyo za Zabuloni na Naftali, akawa anawaambia sasa watu waliokaa katika giza, mwanga mkuu umewazukia. Kwa hakika alichokuwa anazungumza Yesu hapa ni kwamba mtu awai yeyote yule ambaye atakutana na Yesu, mtu awai yeyote yule ambaye atamwamini Yesu katika maisha yake, mtu huyo mwanga mkuu umemzukia. Hata kama alikuwa ni mtu ambaye anapita katika giza lolote lile, mwanga mkuu umemzukia katika mtu wa namna hiyo. Mahala popote pale ambapo injili inahubiriwa, hata kama mahala hapo pangalikuwa ni nchi yenye giza namna gani, ni nchi inayofahamika kwamba kuna uchawi na nguvu za giza zisizokuwa za kawaida, ukiona injili inahubiriwa mahali hapo, ujue mwanga mkuu umeshuka katika huo mji. Mwanga mkuu umeshuka katika huo mji. Hata kama kuna uchawi ambao unafanya mji ufunikwe na uvuli wa mauti. Oh, ziko sehemu ambazo ukiingia watu watakwambia habari za nguvu za giza ambazo zina uwezo wa kuondoa maisha ya watu kwa muda mfupi sana. Ni nchi ambazo kuna uvuli wa mauti, wako wachawi wanaogopwa, kuna watu wanaogopwa na kwa majina yao wanafahamika, kwa majina wanafahamika. Lakini nakwambia miji ya namna hiyo, mahala pa namna hiyo, ukiona injili inahubiriwa, oh, ujue mwanga umeingia katika nchi hiyo, nuru imeingia katika nchi hiyo. Na leo ninakwambia wewe ambaye umekuja mahali hapa katika majira haya, wewe ambaye umepata neema ya kufika mahali hapa, haijalishi una nguvu za giza za kiasi gani, haijalishi unapita katika mateso ya namna gani, maadamu umefika mahali hapa, unaisikia injili hii inahubiriwa, mwanga mkuu umekufikiria. Mwanga mkuu umekufikiria. Hakuna giza ambalo lina uwezo wa kushindana na nuru iliyoko katika Kristo, maana yeye ni nuru ya ulimwengu, ni nuru ya ulimwengu. Vivyo hivyo, huenda watumishi wengine walikuwa wanaogopa kwenda kuhubiri Zabuloni na Naftali kwa sababu ni miji iliyokuwa inafahamika kwamba ni miji yenye nguvu za giza, kama jinsi ambavyo hata hivi leo Iko miji ambayo inafahamika katika nchi yetu kwa sababu ya nguvu za giza, watu wanaogopa kwenda kuhubiri injili huko. Na ndio maana kuna sehemu zingine ambazo mpaka sasa hivi injili haijafika huko. Na ukiulizia kwa nini, watakwambia jinsi ambavyo sehemu hizo kuna nguvu za giza, kuna uchawi, kuna uganga, kuna uharibifu wa kila namna, kuna imani za ajabu. Na kuambia akiingia mtu aliyetumwa na Bwana mahali kama hapo, akiingia mtumishi wa Mungu, yeye ambaye ndani yake yuko Mungu, anaingia katika miji kama hiyo akiwa na injili ya Kristo Yesu, ujue mwanga umeingia kwenye hiyo miji, nuru imeingia katika hiyo miji. Hata kama kungekuwa na nguvu za mauti ya namna gani, lakini nakwambia ikiwa atatokea mtumishi wa Mungu ambaye ataingia katika miji kama hiyo na kuliitia jina la Bwana, na kuliitia jina la Bwana, na kuambia giza litahama, nuru itatamalaki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Leo ninakueleza habari za Yesu, yeye anayetajwa kwamba ni nuru ya ulimwengu. Yohana sura ya 12 na mstari ule wa 46. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Haleluya. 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 Yeye alilikamata giza lote lililoko juu ya ulimwengu pale msalabani, akalivuta lile giza lote, nguvu zote za giza, kila unachokijua cha giza, kwamba ni majini, kwamba ni mapepo, ni uchawi, nguvu za giza zozote zile, kuanzia saa 6 mpaka saa 9 Yesu akawa anazishughulikia nguvu za giza, akawa analishughulikia giza, akawa anamshughulikia mkuu wa giza, akawa anaishughulikia mamlaka ya giza kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Na baada ya hapo akaikabidhi roho yake mikononi mwa Mungu, akaikabidhi roho yake mikononi mwa Baba yake. Maana yake ni kwamba ni kazi aliyokuwa ametumwa ameimaliza. Na hata pale msalabani akasema imekwisha. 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 Hakuna nguvu za giza tena katika Kristo. Hakuna uchawi tena katika Kristo. Hakuna majini tena katika Kristo. Hakuna magonjwa tena katika Kristo. Imekwisha. Tangu saa 6 mpaka saa 9 kukawa na giza ulimwenguni kote, kila mahali ulimwenguni. Na sehemu zingine watu ambao walikuwa waelewi wakawa wanashangaa tu kwamba leo imekuwaje, jua limepatwa au imekuwaje? Kumbe giza katika ulimwengu Yesu alikuwa analikusanya. Yesu alikuwa anakusanya matendo ya giza, Yesu alikuwa anakusanya dhambi zote za ulimwengu, Yesu alikuwa anazikusanya magonjwa na mateso kila namna, Yesu alikuwa anakusanya. Baadaye akasema imekwisha, imekwisha, imekwisha kwako mwanamke, imekwisha kwako mwanamume. Oh, hizi ni habari njema. Mateso yamekwisha, giza limekwisha, hakuna nguvu za giza tena, hakuna laana tena. Oh, ukilichukua hili neno kama lilivyo, ninakwambia leo ni siku ya nguvu za giza kusalimu amri. Leo ni siku ya mateso kusalimu amri. Leo ni siku ya magonjwa kusalimu amri. Leo ni siku ya wakuu wa giza kusalimu amri. Yesu alimaliza hiyo kazi miaka karibu 2000, zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Giza lilikusanywa akalitupa katika jina la Yesu, ili kila amwaminie asikae gizani. Wewe ukimwamini Yesu leo hutatembea gizani. Ukimwamini Yesu leo nguvu za giza hazikuwezi. Ukimwamini Yesu leo huna haja kuogopa wachawi na waganga. Hao ni mawakala wakuu wa giza ambalo Yesu tayari alilishughulikia pale msalabani. Halina mamlaka tena juu yako katika jina la Yesu. Amen. Hayo mapepo yanayokutesa ninayaeleza mapema. Hii kazi Yesu aliimaliza miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Sisi kazi yetu tulio nayo leo ni kulithibitisha hilo neno na kugonga muhuri kwamba kama Bwana alivyofanya ndivyo inavyokuwa hata leo katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Amen.
Miji ya Zabuloni, nchi ya Naftali, kama zilivyo miji mingine leo, kama zilivyo nchi zingine leo ambazo zimebobea katika mambo ya nguvu za giza na watu wanaogopa. Hata ukitaka kuzungumza habari za watu hao, mawakala hao wanakuambia usizungumze maneno hayo, kwani wewe uogopi? Wanaweza kukufanya vibaya, wanaweza kukutoa kwenye huu mji. Hawa watu sio kuzungumza habari zao. Hawa watu hawajui kazi aliyoifanya Yesu msalabani. Hao watu hawajui kazi aliyoikamilisha Yesu pale msalabani. Giza lile, oh, Yesu akalikusanya giza lote, akashughulikia na kila aina ya giza. Nakwambia hilo giza linalokutumikisha wewe leo, Yesu alishalishughulikia. Chochote ambacho kinakusumbua wewe leo, huna sababu ya kutumia nguvu zako, huna sababu tena kuendea kuwa giza. Wengine kwa kutokujua wanachukua nguvu zao za giza, halafu wanawaendea tena wakuu wa giza, waganga. Ha. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unachukuaje giza alafu unakwenda nalo kwenye giza? Sasa inakuwaje? Si giza hilo. Maana ni giza unajumlisha na giza. Jawabu lake si giza hilo, ni giza nene zaidi. Lakini giza lipambanishe na nuru ya Bwana. Giza hilo leo lipambanishe na nuru. Yuko yeye aliye nuru ya ulimwengu, ambaye alikuja maalum kushughulikia giza, na giza lilikwisha kushughulikiwa. Giza lilikwisha kushughulikiwa. Hayo yanayokutesa, hayo yote ni giza. Magonjwa yanayokutesa, hayo yote ni giza. Mikosi na mabalaa yanayokufanya usifanikiwe katika mambo yako, hayo yote ni giza. Kila shida uliyo nayo, oh, kwetu sisi kuna laana, hakuna mtu anayefanikiwa. Yaani sisi kwetu hakuna kuolewa, hakuna hilo lote ni giza. Giza hilo leo tunashughulikia. Hilo giza leo tunalishughulikia. Yesu akasema wakati wenu wa mamlaka ya giza ni sasa, lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza. Kuna saa, sio masaa. Yesu akasema hii ndio nini? Hii ndio nini? Na kwa siku kuna masaa mangapi? Mangapi? Masaa 24. Kwa hiyo akawaambia hii ndio saa yenu na mamlaka ya giza. Kwa hiyo kuna lisali moja katika masaa 24. Hakusema haya ndio masaa yenu, hii ndio saa yenu. Ni dakika tu fulani. Giza si kitu cha kudumu ambacho kinatakiwa kikae katika maisha ya mwanadamu. Ni kweli kunaweza kukawa na lisaa fulani ambalo kwa sababu kutokujua, kwa sababu kukosa maarifa, kwa sababu kutokuwa na imani, kujua habari za Yesu ambaye alishughulikia nguvu za giza, tukawa ni watu wenye mateso. Lakini baada ya kuwa umekuja na kuketi mahali kama hapa, ukasikia neno kama hili, ukaujua huu kweli, Yesu akasema mtaijua kweli, na hiyo kweli itafanya nini? Hiyo kweli itafanya nini? Hiyo kweli itafanya nini? Leo ni siku ya kuwekwa huru kutoka katika kila namna ya mateso. Maana hilo giza linasikia hizi habari za kweli. Hilo giza linasikia habari hizi za kweli. Na habari hizi ambazo ni za kweli, habari hizi ni moto ulao. Huu ni moto ulao. Huu ni moto uteketezao. Na hawatakaa kwako kuanzia leo. Hao ambao wamekufunga katika maisha yako, wewe umekuwa ni mtu wa kuhangaika, unaumwaumwa tu, ni mtu wa kupatapata ndio maajali, ni mtu tu wa kuangukiwa na mambo mabaya wakati wote. Umefungwa, uko katika vifungo fulani, umefungwa usifanikiwe, mmefungwa labda ni familia, au umefungwa wewe, maisha yako yamefungwa, afya yako imefungwa, tumbo lako limefungwa, usipate mwana, usipate mtoto. Hilo giza leo ni mwisho. Leo ni mwisho katika jina la Yesu. Giza Yesu alikwisha kulitumikia, alikwisha kuliondoa, alikwisha kuliondoa katika maisha ya wanadamu. Unajua Yesu pale msalabani alilipa gharama. Giza likuondoka hivi, kulikuwa na gharama. Yale mateso aliyopata yalikuwa ni gharama. Na ni jambo la kusikitisha kwamba wakati Yesu amekwisha kuingia gharama, Yesu amekwisha kulipa. Yesu amekwisha kumaliza kazi ambayo alikuwa ametumwa ya kuhakikisha kwamba giza lote linakusanywa, lote analiweka pembeni, wanadamu wanakuwa huru, mbali na giza, mbali na mateso, mbali na laana, mbali na kutumikishwa, mbali na kila namna ya uovu. Wanadamu wanakuwa huru, lakini bado tupo watu ambao tunaendelea kutumikishwa na kuteseka. Leo iwe mwisho. Leo iwe mwisho. Unajua, ni mpaka wewe mwenyewe utakapochoka, utakaposema sasa yatosha, yatosha, sasa sitaki kuona jambo hili linaendelea. Wakati Yesu amenifia msalabani, wakati Yesu amelipa gharama, wakati Yesu ameteseka, wakati Yesu alikwisha kushughulika na hilo giza, na yeye aliye nuru ya ulimwengu amekuja, na yeye anasema wala nuru haikuiweza, wala giza halikuiweza hiyo nuru. Giza halikuiweza hiyo nuru. Hata kama kuna giza la aina gani, hata kama kuna giza la uchawi, sio wa majini, sio nini, hakuna giza ambalo lina uwezo juu ya hiyo nuru ambayo Kristo Yesu ametuletea wanadamu duniani. Gharama zake zililipwa kwa thamani iliyo kubwa sana, kwa thamani ya damu. Huna sababu ya kuendelea kuteseka mwanamke, huna sababu ya kuendelea kuteseka mwanamume. Na jambo hili lipo kwa ajili ya watu wote, kila aaminie. Acha kusema kwamba unajua mimi sio Mkristo. Hakuna mahali ambapo maandiko yanasema kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya Wakristo au alikuja kwa ajili ya watu fulani. Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote. Yeye amezichukua dhambi za ulimwengu wote. Ulimwengu wote unaweza kusamehewa dhambi ukiamini. Watu wote wanaweza kusamehewa dhambi wakiamini. Watu wote wanaweza kuponywa wakiamini. Hebu waza nguvu ya kuponya ulimwengu wote, nguvu ya kufungua ulimwengu wote, nguvu ya kuwaweka huru watu wote duniani. Sasa hivi sisi tuko zaidi ya bilioni 7, idadi gani sio? Lakini huyu Yesu kazi aliyoifanya pale msalabani ni kwa ajili ya ulimwengu wote, kwa kila aaminie. Ukiamini maneno haya leo, giza linaondoka kwako. Ukiamini maneno haya leo, giza linaondoka kwako. Wakuu wa giza hawataendelea kukaa ndani yako. Wanaokutesa leo itakuwa ni mwisho. Wanaokutumikisha leo ni mwisho. Na itakuwa ni rahisi. Tunawaambia kwamba Yesu Kristo alipokuja ulimwenguni hapa zaidi ya miaka 2000 iliyopita, alikusanya giza lote akalishughulikia. Akasema yeye amwaminie hata ingie gizani kamwe, hata tembea gizani kamwe. Maana ni kwamba hatapatwa na nguvu za giza, hatatumikishwa na nguvu za giza, hatapita katika mateso yote yaliyo giza. Yeye amwaminie. Ninyi ni nani mnainuka juu yangu? Ninyi ni nani ambao mmekuja? Mimi nimekwisha kumwamini Kristo aliye nuru. Na tena maandiko yanasema kwamba yeye alituita tutoke gizani tukaingie katika nuru yake ya ajabu. Oh, nuru ya Yesu ni ajabu. Nuru yake Yesu ni ajabu. Ndio maana mapepo wakikabiliwa na hii nuru wanaungua, wanateseka, wanalia. Hiyo ni nuru ya Yesu. Hiyo ni nuru ya Yesu. Na nuru yake Kristo iko hapa leo tele. Iko hapa leo tele. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na mstari ule wa 9. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Yesu anakuita mwanamume, Yesu anakuita mwanamke.
Utoke katika giza ukaingie leo katika nuru yake ya ajabu, na hakuna nguvu za giza ambazo zina uwezo wa kuingia katika nuru yake Kristo iliyo nuru ya ajabu. Humo wanaingia tu wale walioitwa. Awaye yeyote ambaye hajaitwa na Kristo hana uwezo wa kuingia katika nuru hiyo iliyo ya ajabu. Na leo tutaweza kuona jinsi ambavyo wako watu katikati yetu ambao bado Yesu anawaita, bado Yesu anawaita watoke gizani. Wao usiendelee kukaa katika giza. Leo toka gizani. Leo toka gizani. Leo toka gizani. Leo toka gizani. Ukaingie katika nuru yake ya ajabu. Na utakapoingia katika nuru hiyo iliyo ya ajabu, hata kama kulikuwa na magonjwa, maana hayo yote ni giza, magonjwa hayo ambayo ni giza, giza haliwezi kukaa humo. Giza hilo lazima liondoke leo katika jina la Yesu. Hata kama kulikuwa na mikosi, kulikuwa na mabalaa, kulikuwa na laana, unatumikishwa wewe, maisha yako uelewi, unaona tu mambo hayaendi, kila unalolifanya haliendi, eh? Kila jambo halifanikiwi. Leo ingia katika giza yake Yesu iliyo ajabu. Leo uingie katika nuru yake Kristo Yesu iliyo ya ajabu. Utakapoingia katika nuru yake Kristo Yesu iliyo ya ajabu, maajabu yake ni pamoja na kuwafungua wao ambao wanatumikishwa na kila aina ya giza. Giza hilo leo linaondoka. Giza hilo leo linaondoka. Lakini sio hilo tu. Hapa tunapata kujifunza kwamba Injili ya Kristo ni ya kuwatoa watu kwenye giza waingie katika nuru yake Kristo. Ukiona injili yoyote au mtu awaye yoyote ambaye anakuambia anahubiri injili, iko namna iliyo rahisi sana. Popote pale ambapo anahubiriwa injili, ukitaka kuijua kwamba injili hii ni ya kweli au injili hii ni feki, ile ambayo inaitwa kwamba ni injili nyingine, angalia kama injili hiyo inawatoa watu kwenye giza na kuwaingiza katika nuru ya Kristo iliyo ya ajabu. Amen. Wakati Paulo mtume aliyekuwa Sauli hapo mwanzo, wakati Yesu anamtokea Sauli kabla ya Paulo, alipomtokea Sauli alimwambia, mimi nimekutokea ili nikutume uende kwa watu, uende ukawafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, wasiache nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwa waliotakaswa kwa imani iliyo kwa Kristo Yesu. Lazima watu wageuzwe, watoke katika giza. Na giza wakati mwingine ni matendo yako, matendo yanayoitwa ni matendo ya giza, matendo ya uovu. Panapohubiriwa injili, lazima watu watolewe katika matendo yaliyo ya giza, wakaingizwe katika matendo yaliyo nuruni, yaliyo mema katika Kristo. Lazima watu watolewe kutoka katika nguvu za shetani, wamwelekee Mungu aliye nuru. Hii ndio injili. Lakini tunapoona injili inahubiriwa tu kwa habari ya kupata mema, kupata mema, utapata mema, utafanikiwa, si utabarikiwa, utafanya nini, bila ya kuwahubiria watu kwamba kuna kutolewa gizani. Maana kile kinachotufanya tuteseke ni giza la shetani. Hili ndilo ambalo linatufanya sisi maisha yetu yawe ni maisha mateso. Ni giza ambalo limeletwa na wakuu wa giza, limeletwa na wenye mamlaka ya giza, na hawa si wengine tena, ni mapepo, ni mashetani yanayotuzunguka, ambayo yenyewe kwa giza linalotuletea linatusababishia mateso ya namna mbalimbali katika maisha yetu. Ndio maana unaweza kuona kuna kuwa na pepo wengi sana katika ulimwengu wa roho. Hawa wote wanafanya kazi katika giza na kuhakikisha kwamba watu wanakaa kwenye giza. Na wote tunajua mahali penye giza ni mahali pa namna gani. Gizani. Gizani ni mahali ambapo kuna uovu. Gizani watu wanafanya dhambi gizani, hawafanyi dhambi nuruni. Gizani. Yesu amekuja kuondoa giza. Yesu amekuja kuondoa dhambi. Yesu amekuja kuondoa laana na magonjwa.
Na mateso ya kila namna. Na lazima tujue kwamba mateso haya hayawezi kuondoka ikiwa sisi bado hatutaki kutoka katika maisha ya giza. Hilo ndilo tatizo lingine. Watu wanataka wapokee vitu vya nuruni wakiwa gizani. Haiwezekani. Haiwezekani. Vya nuruni vinapatikana katika nuru, vya gizani vinapatikana katika giza. Huwezi ukataka mambo ya nuruni ukiwa katika giza. Lazima ukubali utoke gizani, uende nuruni, upokee nuruni yale yanayotoka kwa nuru, mkuu wa nuru ya ulimwengu huu ambaye ni Yesu Kristo. Nimekutana na watu hapa ambao wamekuja kwa sababu hii ndio injili. Lazima mtu ahubiriwe injili ya kumtolewa gizani na kuingiza nuruni. Nikamwambia ni kweli umekuja hapa, lakini liko neno juu yako. Yako mambo ya gizani ambayo unayo wewe. Tena vitu vingine ni vitu ambavyo unavimiliki, unavyo. Sasa huwezi kupokea mambo ya nuruni wakati uko gizani na una vitu vya gizani. Kwa hiyo sharti kwanza usalimu amri na kuvikabidhisha vitu vya gizani ulivyo navyo kabla hujapokea vitu vya nuruni. Upo tayari? Mtu yule akasema, sasa mimi itakuwaje? Nikamwambia hakuna itakuwaje, mimi nasubiri ukalete vitu vyako vya gizani tulete tuviharibu hapa kabla hujakabidhiwa vitu vya nuruni. Hiyo ndio kanuni. Akasema sasa mimi nakaa mbali sana Magomeni. Nikamwambia Magomeni sio mbali. Magomeni unaweza ukaenda hapa sasa hivi ukachukua usafiri ukaenda Magomeni ukarudi hapa. Magomeni ni mbali? Si hapa karibu tu hapa. Wewe nenda kama kweli unataka kupokea vitu vya nuruni. Maana huo uzima unaotaka, huo uzima ni product ya nuruni. Na hayo yanayokupata ni mazao ya gizani. Nenda kalete vitu vya gizani hapa, viharibiwe, ukabidhiwe vya nuruni pamoja na huo uzima unaotaka. Akaanza kujitetea. Nikamwambia hakuna namna nyingine. Kama uko tayari tunaishiana hapo, kuna sababu kubembelezana. Akasema basi wacha tu niende, alafu nitakuja navyo. Yule mtu aliondoka, hakurudi tena. Unaona tatizo la wanadamu? Wakati anatumikishwa na mambo ya gizani, anafikiri kwamba anaweza kupokea yaliyo nuruni. Haiwezekani. Paulo mtume akaambiwa sharti awageuze wale watu. Watu tunatakiwa tugeuke. Tugeuke, tutoke kwa shetani tuje kwa Mungu. Tuache giza tuijie nuru. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 16 mpaka 18. Matendo ya Mitume. Wakati unaenda kwa waganga, wakati una vitu vya waganga nyumbani, alafu eti upokee vya nuruni, unapoteza muda wako. Hiyo sio kanuni. Sio kanuni. Matendo ya Mitume sura 26 mstari wa 16 mpaka 18. Hapo anaambiwa Paulo mtume Yesu alipomtokea. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na ya mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza. Kuwageuza wafanye nini? Kuwageuza wafanye nini? Kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru. Waziache na nguvu za shetani na kumwelekea nani? Kumwelekea Mungu. Waziache nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kutokana na matendo hayo ambayo tulikuwa tunayafanya ya gizani, ni lazima kupata msamaha. Ni lazima kusamehewa. Ile damu yake Yesu Kristo ambaye imemwagikia msalabani ituoshe, Ili tusamehewe, tutolewe gizani tuje nuruni, tupokee mazuri ya nuruni. Yako masharti yake, kuna namna ya kufanya. Asikuongopee mtu, anakuambia tu pokea, pokea. Vinavyotoka kwa Yesu aliye nuru ya ulimwengu vinakwenda mahali palipo na nuru yake. Amen. Vinavyotoka kwa Yesu aliye nuru ya ulimwengu kamwe haviwezi kupelekwa mahali kwenye giza. Hawezi kuvipeleka hivyo kwa mtu ambaye anatumikia nguvu za shetani. Never. Hakuna kitu kama hicho. Asikuongopee mtu. Ukiona mtu ambaye anakutia moyo katika hilo, ujue huyu sio mtumishi wa Mungu. Aliye mtumishi wa Mungu atakwambia mambo ya kweli. Maana mtu huyo anaihubiri nuru ya Kristo. Anamhubiri Kristo aliye nuru ya ulimwengu. Yeye ambaye anasema kwamba yeye ni nuru wala giza lolote halimo ndani yake. Paulo mtume akaagizwa akawageuze watu waiache giza waielekee nuru, waachane na shetani wamwelekee Mungu. Hapo ndipo ambapo watu hawa wataweza kufanikiwa. Na ndio maana mtu anapokuwa amekubali hayo, maandiko yanasema kwamba mtu huyo anaokolewa kutoka katika nguvu za giza. Wakolosai 1:13. Wakolosai sura ya kwanza na mstari ule wa 13. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Kuokolewa katika nguvu za giza maana yake ni kwamba tumetolewa katika giza. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sikiliza, mtu ambaye atalielewa neno hili, ataliamini, siku ya leo tunakwenda kuliharibu giza la kila namna. Leo tunakwenda kuliharibu kila aina ya giza. Mateso yanayokutesa hilo ni giza. Mahali hapa yuko mkuu wa nuru. Yuko aliye nuru ulimwengu. Yuko Yesu Kristo. Yeye ambaye giza lolote aliko ndani mwake, na alikuja kuharibu giza. Alikuja kututoa katika giza, ili mtu awaye yeyote amwaminie asiendelee kukaa katika giza, asiendelee kutumikishwa na nguvu za giza, asiteswe na giza, wala kusiwe na lolote kama hilo. Lakini tangu wakati huo sasa mtu huyu aweze kuona wema wake Mungu, kwa sababu nuru ya ulimwengu iko juu yake. Na tena yeye akasema ya kwamba atatuingiza katika nuru yake iliyo ya ajabu. O, nuru yake Yesu Kristo ni nuru ya ajabu. Mpate kuzitangaza fadhili zake. Yesu anataka tuzitangaze fadhili zake, tuueleze ulimwengu wema wake. Maana giza likiondolewa, yeye aliyetuita tuingie katika nuru yake, giza likiondoka, hakika tutazitangaza fadhili zake. Maana tutaanza kuona mambo mengi mazuri yaliyo mema ya nuruni yakiambatana na sisi. Nguvu za giza zikiwa zimeharibiwa kabisa na kutupwa nje, mateso hayatakuwa tena fungu letu, wala yoyote kama hayo. Magonjwa hayatakuwa tena fungu letu, wala yoyote kama hayo, sababu hayo yote ni fungu la giza. Na Yesu pale msalabani giza lote alilibeba. Kukawa na giza tangu saa 6 za mchana mpaka saa 9, ili mimi na wewe na wengineo wote waaminio, wala giza lolote lisiwe juu yetu, wala mateso yoyote yasiwe juu yetu tena, wala kuonewa kokote kusiwe juu yetu tena, wala vifungo vya aina yoyote ile, kuzuiliwa kokote kule. Kuzuiliwa huko kunatokana na giza, wala shetani asiweze kutuzuia katika lolote lile, maana tumeingizwa katika nuru yake ya ajabu. Na hii nuru ya ajabu inapokuwa juu yetu, hii nuru ina uwezo wa kutupatia chochote kile ambacho tunakihitaji. Hii nuru yake ya ajabu ikiwa juu yetu, oh, tunafanyika ulinzi. Yo, shetani na majeshi yake anashangaa, asema, oh, nimekwenda katika nyumba ya mtu yule, nimekutana na moto, kuna waka moto, kuna waka moto. Ndiyo, hii ni nuru yake ya ajabu Kristo, ambayo inakuwa juu yao wamwaminio, juu yao wamchao. Hata hapa tulipo iko nuru yake ya ajabu imetuzunguka. Hapo ulipo iko nuru yake ya ajabu juu yako. Uendapo nyumbani kuna nuru ya ajabu inapatana na wewe. Ulalapo nyumbani kuna nuru ya ajabu imekuzingira, maana Kristo yuko ndani yetu na sisi ndani yake, katika jina la Yesu.
Unayaamini maneno haya? Unayaamini maneno haya? Leo ni siku ya ajabu. Iko nuru ya ajabu ya kushughulika na giza lolote lile. Wala giza halitakuwa fungu lako tena. Wala matendo ya giza hayatakuwa fungu lako tena. Wala kazi za wakuu wa giza hazitakuwa na mamlaka tena juu yako. Mamlaka ya giza haitakuwa na uwezo tena juu yako katika jina la Yesu. Unajua, mamlaka ya giza ikishindwa, yale mambo yanayokupata hutayaona tena. Oh, unajua mimi sipati usingizi, nikilala hivi kitandani, yani mpaka alfajiri. Wakati kuku anawika, watu wanaamka alfajiri ile, mimi joka usingizi kanakuja. Hayo ni mambo ya giza, lakini nuru yake ya ajabu ikiwa juu yako, hao hawakuwezi tena katika jina. Oh, mimi ninasumbuliwa na njozi, yani nikilala ni njozi tu za kutisha, ni vitisho, ni vitisho, mpaka nakosa usingizi. Wakati mwingine ninaamka nina hema, nina hema, nina hema, yani nakuwa nimestushwa namna hiyo. Leo ingia katika nuru yake ya ajabu. Leo jifiche kwenye nuru yake ya ajabu. Leo jifiche kwenye nuru yake ya ajabu. Hao hawatakuweza tena katika jina la Yesu. Oh, unajua mimi kila ninalolifanya halifanikiwi, kila biashara ninayoifanya haifanikiwi. Yani nashangaa pesa nikishika namna hii, yani pesa zinapotea tu namna hii, hakuna jambo ninalolifanya mimi nikafanikiwa. Leo ingie katika nuru yake ya ajabu. Leo ingie katika nuru yake ya ajabu. Hutayaona hayo ambayo wanakufanyia wakuu wa giza. Tunakwenda kuyaharibu, tunakwenda kuyabomoa. Oh, mimi ninatumikishwa na nguvu za giza, yani mapepo yananifuatilia tu, kila nikija kanisani nikiombewa, yani ni mapepo, ni mapepo. Yani sisi familia yetu, yani tangu kule wazazi wetu, babu zetu ni waganga, babu zetu wanafanya mambo ya ushirikina kule, yani ni mapepo tu na nini. Leo ingie katika nuru yake ya ajabu. Leo ingie katika nuru yake ya ajabu. Hayo mapepo ya uaguzi, hayo mapepo ya kurithi yanayotokana na mababu na mabibi ambao walikuwa waganga, leo watakapokutana na nuru ya ajabu yake Kristo Yesu, tunakwenda kuunguza na kuteketeza na kubomoa na kung'oa na kuharibu na kutupa nje. Kazi zote za giza leo haziwezi kusimama katika. Tunatumikishwa na dhambi, tunatumikishwa na uovu. Huenda ni kwa sababu ya mizizi ya kurithi, ni kwa sababu huyu shetani ambaye yeye mwenyewe kwa asili ni mwenye dhambi, na sasa anatutumikisha sisi katika maovu yake. Vile tunajaribu kusimama katika imani inashindikana. Tunampenda Yesu, tunajaribu kusimama katika imani inashindikana, tunaanguka. Leo ingie katika nuru yake ya ajabu. Nakwambia leo ingie katika nuru yake ya ajabu. Mwambie Bwana, ni wewe Yesu uliyeniita, ni wewe Yesu uliyeniita nitoke katika giza niingie katika nuru yako ya ajabu. Bwana, siku ya leo nimekata shauri, nimekata shauri, ninaingia katika nuru yako ya ajabu. Kila kilicho chanzo cha mateso niliyo nayo, kila kilicho chanzo cha maovu yangu, dhambi zangu kutumikishwa, Bwana leo ikutane na nuru yako ya ajabu, wakutane na nuru yako ya ajabu, wakutane na nuru yako ya ajabu. Oh, iko nuru ya ajabu, na utashangaa, utaona mapepo yakilia na kupiga kelele, tunaungua, tunaungua, tunaungua. Hiyo ni nuru ya ajabu ya Yesu. Hiyo ni nuru ya ajabu ya Yesu. Hiyo ni nuru ya ajabu ya Yesu. Hiyo nuru inaponya, hiyo nuru inafungua, lakini hiyo nuru pia ina uwezo wa kuumba. Kasoro yoyote ambayo umekuwa nayo katika mwili wako, nuru yake ya ajabu katika Kristo ina uwezo kukufinyanga na kufanya upya. Utaweza kuona kwa mfano, siku hizi ziko tiba ambazo zinatumia mionzi. Amen? Zinatumia mionzi, na bado mionzi yenyewe ile haiponyi, bado inazidisha tu uharibifu. Baada ya muda fulani kuta yule mtu ile hali inarudi tena, hali ya pili inakuwa mbaya zaidi kwa mionzi. Sasa leo sio mionzi ile ambayo tunaijua, leo kuna nuru ya ajabu. Leo iko nuru ya ajabu, nuru yake Yesu Kristo. Akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Nuru hiyo sio jua hili tunaloliona, wala sio mwezi unaoona, wala sio mwanga wa nje unaoona.
Hiyo inaitwa nuru ya ajabu. Hata hapa tulipo, hiyo nuru ya ajabu ipo. Hata hapa hiyo nuru ya ajabu ipo na inasubiri iweze kutenda kazi katika maisha yako. Amen. Mahali pale uliposimama, iko nuru ya ajabu mahali hapa. Iko nuru ya ajabu mahali hapa. Mapepo leo ninawaambia mapema, mahali hapa hapawezi kukalika. Iko nuru ya ajabu. Iko nuru ya ajabu yenye uwezo hata kufinyanga upya, kutengeneza vilivyokufa. Haya yote Yesu Kristo aliyafanya majira ya Pasaka. Nimesema majira ya Pasaka, ibada hizi tano tumeanza jana mpaka Jumapili. Awaye yeyote ambaye atajihudhurisha atakutana na mambo ya ajabu. Yako matendo ya ajabu. Na leo iko nuru ya ajabu mahali hapa ambayo itakwenda kutuangazia, itakayomsaidia kila mmoja. Nuru hii ina uwezo kumtoa gizani awaye yeyote. Awaye yeyote ambaye anateswa na mambo ya gizani, awaye yeyote. Yeyote yule ambaye kuna mamlaka ya giza, watu walikaa vikao, watu walikaa mabaraza, wakakukalia mabaraza, wakakutengenezea nguvu za giza, au ikawa ni laana iliyoachiliwa katika nguvu za giza. Leo iko nuru ya ajabu. Leo iko nuru ya ajabu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nuru yako ya ajabu iliyoko mahali hapa siku ya leo Bwana, maana ndio uliotuitia tuingie katika hiyo, umetuita nasi Baba, watu wako tumekuja mahali hapa tukutane na nuru yako ya ajabu. Awaye yeyote yule aliye gizani siku ya leo na yuko tayari kutoka katika giza, awaye yeyote yule ambaye Bwana amekuwa akiteswa na nguvu za giza na leo amekutana na nuru yako ya ajabu, iwe ni wakati wake kufunguliwa, iwe ni wakati wake kuponywa, iwe ni wakati wake kuwekwa huru, ili azisimulie fadhili zako zilizo za ajabu. Asante Bwana kwa sababu wakati na majira yamefika. Ukasema hii ndio saa yenu, hii ndio saa yenu na mamlaka ya giza. Hiyo saa yao Bwana imeisha. Hiyo iliyokuwa saa yao wakuu wa giza imekwisha. Hiyo iliyokuwa saa yao mamlaka ya giza ilishaisha. Maana baada ya pale pale msalabani Bwana, tangu saa 6 mpaka saa 9 ukalikusanya hilo giza lote, ukawakusanya wakuu wa giza wote, ukazikusanya na hizo nguvu za giza zote. Saa yao haiko tena. Nakusihi ujidhihirishe mahali hapa siku ya leo. Watu hao ambao wanateseka, wanateswa na giza, Bwana uweza Mungu wa rehema, kama ulivyomwagiza Sauli aliye Paulo leo, kwamba watu wageuzwe, waliache giza wakugeukie wewe Mungu, wamwache shetani waje kwako Mungu aliye hai. Wala giza lolote lisikae kwa watu hawa, wala mateso, wala magonjwa, wala mikosi, wala laana, wala balaa lolote lile. Wawe ni watu wa nuruni. Nuru yako na iangaze katika maisha yao. Nuru yako Bwana iwe juu ya watu hawa, kwa sababu wameliamini neno hili. Asante Bwana Yesu. Sasa wewe ambaye unataka kuingia katika nuru yake Kristo, utoke gizani leo, utoke katika maisha ya dhambi, utoke katika mateso ya kutumikishwa na uovu. Huenda unatumikishwa na ulevi au na uovu aina yote ile nyingine, bado unakutumikisha. Hilo ni giza. Wewe mwenyewe huwezi kujizuia, huna uwezo kujizuia mpaka ukutane na nuru yake ya ajabu, mpaka ukutane na yeye aliye nuru ya ulimwengu, ambaye ataliondoa hilo giza kama jinsi ambavyo lilikusanya pale. Ukiamini ile kazi ambayo Kristo alifanya pale msalabani, giza hilo litaondoka leo, na tena utapata na msamaha wa dhambi. Sehemu yako wewe ni kumwambia tu Yesu, ni kweli kuna giza, wewe uliye nuru ya ulimwengu, wewe uliye mwenye nuru ya ajabu, nitoe katika giza hili Bwana. Mimi mwenyewe siwezi, siwezi, lakini Yesu nigeuze leo.
Nipo tayari kugeuka, nigeuze leo. Oh, utaiona nuru yake ajabu. Utakutana na nuru yake ajabu Kristo leo. Utakutana na uwezo wa ajabu wa kubadilisha siku ya leo. Maana yeye alifanyika badala yetu pale msalabani. Sehemu yako wewe ni kuhitaji tu msaada kwa kunyosha mkono. Alafu Yesu, yeye aliye nuru ya ulimwengu, anafanya hiyo operation yeye mwenyewe. Unataka kuingia katika nuru hii ya ajabu, Bwana akubadilisha, kugeuze, akutoe katika maisha ya uovu, akutoe katika giza la dhambi. Mungu akurehemu. Alafu ndipo tutakapoomba sasa kwa ajili ya mambo mengine. Lakini la kwanza, Yesu akaliondoe giza la uovu katika maisha yetu. Tumgeukie Mungu, tuziache na kazi za shetani, tumgeukie Yesu, yeye aliye nuru ya ulimwengu. Na akasema yeye aniaminie mimi hata kwenda gizani kamwe, hata kwenda gizani kamwe, hata kwenda gizani kamwe. Nyosha mkono wako wewe ambaye hutaki kwenda gizani, unataka kutembea katika nuru yake Kristo. Wokovu uwe juu yako, upokee na msamaha. Ndipo tutakapoweza kuona na mengine mengi tunayashinda, kwa sababu neema yake Kristo inakuwa juu yetu. Yeye anatuokoa kutoka katika nguvu za giza, anatuokoa kutoka katika kutumikishwa na nguvu za shetani. Nyosha mkono wako, nataka nikuombee. Nataka nikuombee. Nyosha mkono wako, chukua hatua, sogea hapa nilipo, nataka niombe pamoja na wewe. Nuru yake ya ajabu Kristo Yesu iambatane na wewe tangu sasa. Sogea tu hapa, njoo tu. Wewe umenyosha mkono, njoo. Nyosha mkono, sogea hapa mbele. Njoo tu. Usiogope, sogea hapa mbele. Nataka niombe. Nataka nikuombee. Nataka nikuombee. Nuru yake ya ajabu iweze kugeuza. Yesu anaweza kugeuza. Yeye anatuokoa na kututoa katika nguvu za giza. Yeye anatubadilisha kabisa. Giza linahama kabisa, linahama. Ana uwezo wa kutuhamisha. Na leo atatuhamisha. Atatuingiza katika ufalme wa pendo lake mwana wake. Leo, sio kesho, leo, jioni ya leo. Jioni ya leo kuna kazi ya ajabu ambayo Yesu anataka kuifanya. Na hili ndilo ambalo alikuja kulifanya majira haya ya Pasaka. Ni wakati wa ukombozi. Huu wote ni ukombozi. Huu nao ni ukombozi. Kutolewa gizani katika maisha ya giza ni ukombozi. Ni ukombozi. Ni ukombozi. Sante Bwana. Sante Kristo. Sante Yesu. Sante Yesu. Ni wakati wa kukombolewa. Ni wakati wa kutolewa gizani. Ni wakati wa kuhamishwa na kutolewa katika giza.
Yesu,
Oh, sante Bwana. Sante.
wewe ni nuru. Yesu, wewe ni nuru. Yesu, wewe ni nuru. Yesu, wewe ni nuru.
Wewe ni nuru. Yesu,
Wewe ni nuru yetu.
wewe ni nuru.
Yesu,
Yesu,
wewe ni nuru yetu.
wewe ni nuru.
Nuru ya ulimwengu.
Yesu,
Wewe ni nuru yetu.
wewe ni nuru.
Nuru yetu.
Yesu,
Wewe ni nuru yetu.
wewe ni nuru.
Nuru ya ulimwengu.
Yesu,
Oh, wewe ni nuru yetu.
wewe ni nuru.
Nuru yetu.
Yesu. Yeye ni nuru ya ulimwengu. Nasi tumekuja mahali hapa, tunahitaji atuingize katika nuru yake ya ajabu. Fuatisha maneno haya nyuma yangu, omba pamoja nami, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimeliamini, Jioni ya leo ninakusihi Bwana Yesu, unifungue, uniweke huru, maana nimeamini kwamba upo wakati wa mamlaka ya giza, na tena upo wakati wa mamlaka yako nuruni.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimeliamini, Jioni ya leo ninakusihi Bwana Yesu, unifungue, uniweke huru, maana nimeamini kwamba upo wakati wa mamlaka ya giza, na tena upo wakati wa mamlaka yako nuruni.
Ninakuomba Yesu, unitoe katika giza, wala nisiwe tena chini ya giza, chini ya mamlaka ya giza, chini ya mamlaka yake Shetani, wala nisimtumikie tena katika maisha ya uovu na dhambi.
Ninakuomba Yesu, unitoe katika giza, wala nisiwe tena chini ya giza, chini ya mamlaka ya giza, chini ya mamlaka yake Shetani, wala nisimtumikie tena katika maisha ya uovu na dhambi.
Bwana Yesu, nisamehe, nisamehe maovu yangu, nioshe na kunikomboa kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Bwana Yesu, nisamehe, nisamehe maovu yangu, nioshe na kunikomboa kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Ninakusihi Bwana Yesu, uniingize katika nuru yako ya ajabu kuanzia leo, na maisha yangu yaliyosalia nibaki katika nuru yako ya ajabu.
Ninakusihi Bwana Yesu, uniingize katika nuru yako ya ajabu kuanzia leo, na maisha yangu yaliyosalia nibaki katika nuru yako ya ajabu.
Giza lolote maishani mwangu silihitaji tena, wala sihitaji tena kuwatumikia wakuu wa giza.
Giza lolote maishani mwangu silihitaji tena, wala sihitaji tena kuwatumikia wakuu wa giza, wasinitumikishe tena, wasinitese tena.
Wasinitumikishe tena, wasinitese tena. Bwana Yesu, pale msalabani giza lote lilikuja juu yako tangu saa 6 mpaka saa 9 alasiri.
Bwana Yesu, pale msalabani giza lote lilikuja juu yako tangu saa 6 mpaka saa 6 alasiri.
Kwa sababu hiyo nimeijua kweli, wala mimi sipaswi tena, sipaswi tena kutumikishwa, sipaswi tena kutumikishwa na kuteswa na nguvu za giza.
Kwa sababu hiyo nimeijua kweli, wala mimi sipaswi tena, sipaswi tena kutumikishwa, sipaswi tena kutumikishwa na kuteswa na nguvu za giza.
Ninakusihi, nguvu za giza zinazonitumikisha leo iwe ni mwisho, leo iwe ni mwisho, leo iwe ni mwisho, katika jina la Yesu.
Ninakusihi, nguvu za giza zinazonitumikisha leo iwe ni mwisho, leo iwe ni mwisho, leo iwe ni mwisho, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Baba, asante kwa ajili ya watu hawa. Mungu rehema, ndiwe Mungu uliyetuita tutoke gizani tuje katika nuru yako. Bwana, waangalie watumwa wako Mfalme Amani ambao jioni wamekujia Yesu Kristo, nao hawataki tena kukaa katika giza, lakini wanataka kubaki katika nuru yako iliyo nuru ya ajabu. Asante Bwana kwa sababu wewe uliyewaita ni mwaminifu, na Mungu wa rehema, kazi uliyoianza utaikamilisha ndani yao katika jina lako Bwana Yesu, amen. Sasa wote, hii ni kwa ajili ya wote. Giza gani ambalo limekuwa likikutumikisha kwenye maisha yako? Mateso yoyote unayopitia ni giza. Yoyote yale siyofaa unayoyaona maishani mwako yanakufuatilia, hilo ni giza. Iwe ni ugonjwa, iwe ni mikosi, iwe ni jambo ambalo limesimama kama laana, hilo ni giza. Yesu aliliondosha giza lote la ulimwengu kwa ajili ya ulimwengu wote. Unatumikishwa na nini? Sasa wewe mwenyewe kwa kinywa chako mshirikishe Yesu. Mwambie Yesu, ni kweli mimi nimekuwa nikiteseka katika giza. Na unateseka katika nini? Ni magonjwa? Ni nini? Mambo gani ya maisha yako ambayo yanakuhusu wewe mwenyewe yanakutumikisha? Hilo ni giza. Lakini mwambie Bwana Yesu, leo nakujia wewe uliye nuru ya ulimwengu, ninakusihi giza lolote lile wala lisikae tena ndani mwangu. Nimekwisha kujua kwamba kumbe giza lilikwisha kuharibiwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Bwana Yesu, neno hili kwangu leo linatimia. Sitaki tena kutoka mahali hapa nikitumikishwa, nikiteswa na giza lolote na wakuu wa giza wala wenye mamlaka ya giza. Leo ninaharibu kazi zao, siwataki. Kwa jina la Yesu ninaondoka na wewe uliye mkuu, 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 mkuu wa ulimwengu huu, wewe uliye mkuu, mkuu, nuru ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu. Omba, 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 mwambie Yesu hivi. Omba, omba, mwambie Yesu hivi kwamba Bwana, nuru yako ya ajabu, nuru yako ya ajabu leo nifunguliwe, nuru yako ya ajabu leo uniponye, nuru yako ya ajabu leo niwekwe huru, nuru yako ya ajabu Yesu, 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 nuru yako ya ajabu Yesu, niweke huru, niponye, niponye. We tamka tu hivyo, tamka, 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 rudia hivyo, utashangaa, utashangaa, utashangaa. Iko nuru ya ajabu leo hapa.
Iko nuru ya ajabu leo hapa, iko nuru ya ajabu leo hapa. Mapepo hayawezi kukaa hapa, nguvu za giza haziwezi kukaa hapa, magonjwa hayawezi kukaa hapa. Hakuna giza litakaa hapa, hakuna giza litakaa hapa, giza la aina yoyote ile. Leo ni mwisho, leo ni mwisho. Nani ninyi giza? Nani ninyi giza? Nani ninyi giza? Yuko Yesu Kristo, yuko Yesu Kristo, yeye aliye nuru ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu, nuru yake ya ajabu, nuru yake ya ajabu, nuru yake ya ajabu, nuru yake ya ajabu. Leo tunaliharibu giza, leo tunalibomoa giza, leo tunaliharibu giza kwa jina la Yesu Kristo. Giza lolote lile haliwezi kuwatumikisha watu, haliwezi kuwatesa watu. Magonjwa, magonjwa, mateso, mapepo, mapepo, nguvu za giza. Nani wewe giza? Nani wewe giza? Nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, kwa maana nchi ile yenye uvuli wa mauti, mwanga mkuu umewazukia. Nchi yenye giza, mwanga mkuu umewazukia, mwanga mkuu umewazukia. Watu hawa leo wazukiwe na mwanga mkuu, wazukiwe na mwanga mkuu. Nani ninyi ambao mnasema mmewafunga wanawake hawa, mmewafunga wanawake hawa ili wasifanikiwe, mmewafunga wanawake hawa wasiolewe, mmewafunga wanawake hawa wasifanikiwe, mmewafunga wanawake hawa wasizae, wasizae, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nani ninyi? Nani ninyi? Leo yuko mkuu wa nuru, yuko mkuu wa nuru, iko nuru ya ulimwengu, yuko yeye aliye nuru ya ulimwengu, yuko yeye aliye nuru ya ulimwengu, aliye nuru ya ulimwengu. Nuru yake ni ya ajabu, ya ajabu, ya ajabu, ya ajabu, ya ajabu, inafungua. Nuru yake ni ya ajabu, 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 inaponya, inaponya. Nuru yake ni ya ajabu, ajabu, ajabu. Nuru ya Bwana, nuru yake Bwana, nuru yake Bwana, nuru yake Bwana, nuru yake Bwana iko mahali hapa, iko mahali hapa, iko mahali hapa. Nuru ya Yesu, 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 ya Yesu. Nuru yake, nuru yake, nuru yake, nuru yake, nuru yake, nuru yake. Angaza, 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 angaza. Nuru iangaze, nuru iangaze, nuru iangaze, nuru iangaze. Iponye, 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 ifungue, iponye, ifungue, iponye, ifungue. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Iko nuru, iko nuru, iko nuru. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nuru yako Bwana, nuru yako Bwana iwaweke huru, iwaweke huru, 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 huru. Nuru ya Bwana, nuru yako Yesu, nuru yako Yesu, nuru yako Yesu, nuru yako Yesu, nuru yako Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nuru yako Bwana, watu hawa angaza, angaza, angaza. Nuru yako Yesu, nuru yako Yesu, nuru yako Yesu, nuru yako Yesu. Angaza, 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 angaza. Fungua, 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 fungua. Nuru yako Yesu, nuru yako Yesu, nuru yako Yesu, nuru yako Yesu. Angaza, angaza, fungua, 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 fungua. Nuru yako Yesu, nuru yako Yesu. Fungua, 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 fungua. Nuru yako Yesu, fungua, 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 fungua. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nuru yako Yesu, fungua, fungua. Watu wafunguke, funguka, funguka, funguka. Iko nuru, iko nuru, iko nuru. Watu wapokee kwa jina la Yesu Kristo. Fungua, fungua, fungua. Watu waponywe, waponywe. Nuru ya Yesu, nuru yako Yesu, nuru yako Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, nuru yako Yesu. Fungua, fungua. Watu waponywe, watu waponywe, watu waponywe, watu waponywe. Nuru yako Yesu, nuru yako Yesu, nuru yako Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, watu waponywe, waponywe, waponywe. Funguka, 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 funguka. Nuru yako Yesu, nuru yako Yesu, nuru yako Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, watu wafunguke. Funguka, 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 funguka. Kwa jina la Yesu Kristo. Nuru yako Yesu, nuru yako Yesu, nuru yako Yesu. Funguka, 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 funguka. Kila vifungo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nuru ya Yesu, nuru yako Yesu, nuru yako Yesu, nuru yako Yesu, nuru yako Yesu. Leo mwisho, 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 mwisho wa mateso, mwisho wa mateso, mwisho wa mateso, mwisho wa mateso, mwisho wa mateso. Nuru yako Yesu, nuru yako Yesu, nuru yako Yesu, nuru yako Yesu. Kwa jina la Kristo. Watu hawa wameteseka leo, wafunguka, funguka, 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 funguka. Nuru ya Yesu, nuru ya Yesu, nuru ya Yesu, nuru ya Yesu. Leo, leo funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nuru yake Bwana, nuru yake Bwana, nuru yake Bwana, nuru yake Bwana, nuru ya Bwana, nuru yako Yesu, nuru yako Yesu, nuru yako Yesu. Kwa jina la Kristo, nuru yako Yesu. Funguka, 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 funguka kila kilichoinuka mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Nuru yake Bwana, nuru yako ya ajabu, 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 kwa jina la Yesu. Nuru ya ajabu, nuru ya ajabu, nuru ya ajabu, nuru ya ajabu. Leo mnapigwa nuru ya ajabu, nuru ya ajabu, nuru ya ajabu. Funguka, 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 funguka.
Nuru ya ajabu iko mahali hapa, nuru yake Yesu Kristo. Yeye ni nuru ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu. Wala giza lolote haliko ndani mwake, wala giza lolote haliko ndani mwake. Nuru ya ajabu, nuru ya ajabu kwa jina la Yesu Kristo. Leo mnapambana na nuru yake Kristo, nuru yake Kristo, nuru yake Kristo, nuru yake Kristo. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu Kristo. Nuru yake Yesu, nuru yake Yesu, nuru yake Bwana, nuru yake Bwana kwa jina la Yesu. Leo tunaharibu giza. Giza haliwezi kukaa hapa, giza haliwezi kukaa hapa, giza haliwezi kukaa hapa, giza haliwezi kukaa hapa. Nuru ya ajabu, nuru ya ajabu, nuru ya ajabu kwa jina la Yesu Kristo. Nuru ya ajabu, nuru ya ajabu, nuru ya ajabu. Leo tunaharibu giza lolote, giza lolote tunaliharibu leo. Mmekutana na Kristo, nuru ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu. Wala giza lolote halimo ndani mwake. Tunaliharibu giza, giza, giza la aina yoyote ile, giza la aina yoyote ile, giza la aina yoyote ile. Nuru ya ajabu iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako. Funguka, funguka, unakabiliwa leo. Nuru yake Kristo, nuru yake Kristo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Nuru yake Kristo, nuru yake Bwana, nuru yake Bwana iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako. Nuru ya ajabu, nuru ya ajabu, nuru ya ajabu kwa jina la Yesu. Bwana weza Mungu rehema, kila namna ya giza ndani ya huyu mtoto, mateso yake leo kwa nuru yako Kristo tunaharibu mateso yoyote juu ya mtoto huyu, apokee uzima, apokee afya. Nuru yake Kristo, nuru ya ajabu, nuru yake Kristo Bwana ikutane nao, ikutane nao, ikutane nao, ikutane nao. Nuru yako Yesu, nuru yako Yesu. Tunaharibu giza lolote, giza lolote, giza lolote, giza lolote haliwezi kukaa hapa, haliwezi kukaa hapa. Tunaharibu hilo giza, tunaharibu hilo giza, tunaharibu hilo giza, tunaharibu hilo giza kwa jina la Yesu. Nani ninyi giza? Nani wewe giza? Leo mmekutana na nuru, mmekutana na nuru ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu, mmekutana na Yesu, nuru ya ajabu, nuru ya ajabu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nuru ya ajabu, nuru ya ajabu, nuru ya ajabu. Nani ninyi? Nani ninyi? Nani ninyi? Achia haraka, achia, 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 achia. Mmekutana na nuru, mmekutana na nuru, mmekutana na nuru, mmekutana na nuru kwa jina la Yesu. Mmekutana na nuru ya ajabu, mmekutana na nuru ya ajabu, mmekutana na nuru ya ajabu. Achia, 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 achia. Mmekutana na nuru ya ajabu, nuru yake ya ajabu, nuru yake ya ajabu, nuru yake ya ajabu. Hamwezi kushindana, hamwezi kushindana, hamwezi kushindana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nuru ya ajabu ya kila namna, giza la kila namna, giza la kila namna, giza la kila namna kwa jina la Yesu Kristo. Hilo giza halina mamlaka, tunaliharibu giza hilo, haliwezi kukaa ndani ya mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo. Mwacheni mtu huyu, mwachie, mwachie. Mmekutana nuru ya ajabu, mmekutana nuru yake ajabu. Yeye aliye nuru ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu. Achia, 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 achia. Mwacheni mtu huyo, mwacheni mtu huyo, haraka, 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 kwa jina la Yesu Kristo, achia. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Bwana uweza. Nuru yako Kristo, nuru yako Kristo juu ya kila giza, juu ya kila giza, kila aina ya giza, kila aina ya giza kwa jina la Yesu. Kila aina ya giza, nuru ya ajabu, nuru yako Kristo, nuru yako Kristo. Tunaharibu kazi za kila namna, nguvu za giza kila namna kwa mamlaka. Kila giza, kila giza, mmekutana nuru, mmekutana nuru, mmekutana nuru, mmekutana nuru, nuru ya ajabu, nuru ya ajabu, nuru ya ajabu, nuru ya ajabu, nuru ya ajabu. Achia, achia, achia haraka, achia haraka kwa jina la Yesu. Bwana wa Mungu rehema, kila giza lililoko juu ya mtoto, nuru yako ya ajabu Kristo Yesu iweze kumweka huru mtoto huyu katika kila eneo linalomhusu katika maisha yake, udhaifu wa kila namna, katika jina lako Yesu Kristo. Bwana waweza Mungu rehema, ninakusihi kila giza lililoko, kila giza lililoko, kila giza lililoko kwa jina la Yesu Kristo. Nani ninyi? Nani ninyi? Mwacheni mtu huyu, mwachie, mwachie haraka kwa jina la Yesu. Mwacheni mtu huyu, mwacheni mtu huyu. Giza haliwezi kushindana na nuru. Giza hili haliwezi kushindana na nuru. Giza hili haliwezi kushindana na nuru. Giza hili haliwezi kushindana na nuru. Kwa jina la Yesu, kwa mamlaka tunaharibu kila giza, kila giza lililoko mahali hapa. Giza hilo tunaliamuru, achia, achia. Iko nuru yake ya ajabu mahali hapa ya kumfungua kila aliye nuru, kila aliyefungwa, kila giza, kila giza, kila giza haliwezi kukaa hapa leo, haliwezi kukaa hapa leo kwa jina la Yesu na kwa mamlaka. Mtu huyo achiliwe, apokee uzima kwa jina la Yesu. Mketishe.
Mwacheni. Achia kila giza tunajaribu hapa. Mwachie kwa jina la Yesu. Nuru yake ya ajabu imfungue huyu na kumweka huru kabisa katika jina la Yesu. Kila aina ya mateso, kila aina ya mateso na kutumikishwa kuwa ndani yako, mmekutana na nuru yake ajabu. Funguka katika jina la Yesu Kristo. Mwachie, ng'oka. Haya, kwenda. Kwendeni. Kwendeni. Kwendeni haraka. Kwenda nje kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu giza hilo halitapata nafasi tena kumtumikisha dada huyu katika jina la Yesu. Makofi kwa Yesu. Amen. Haya. Miongoni mwa ndugu zetu ambao wameombewa hapo, kama tulivyomwona dada huyu amefunguka hapo, hebu mlete kabisa hapa aje ashuhudie. Njoo hapa dada. Na wengine wakae stand by hapo. Uko hapo, wewe jikague tu, mateso uliyokuwa nayo hayako tena. Umrudishie Bwana utukufu kwa mambo ambayo amekutendea. Usiogope, yeye aliyekuita utoke katika giza uingie kwenye nuru yake ajabu. Usiogope. Sema asante Yesu. Mwekee kipaza sauti. Sema asante Yesu kwa kunifungua.
Asante Yesu kwa kunifungua.
Asante Yesu kwa kuniponya na kuniweka huru.
Asante Yesu kwa kuniponya na kuniweka huru.
Asante Yesu kwa nuru yako ya ajabu imenifungua katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa nuru yako ya ajabu imenifungua katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hebu tueleze kwa kifupi. Fungua macho tu, usiogope. Fungua macho yako, wala usiwe na wasiwasi. Fungua macho yako. Unajua, unapokuwa umefunguka usifumbe macho. Ukifumba macho utaletewa zile picha za utesaji. Ninyi hamna uwezo kushindana na yeye aliye nuru. Yeye ni nuru. Yeye ni nuru. Giza haliko ndani yake. Mwacheni huyo haraka. Toka nje kwa jina la Yesu. Get out. Twende nje. Haya, haraka. Haraka. Giza out. Toka nje. Haraka. Mmekaa ndani ya mwili wake, ndani ya tumbo lake. Leo giza, giza haliwezi kushindana na nuru yake ajabu. Iko nuru ya ajabu hapa. Iko nuru ya ajabu hapa. Inaharibu kila kitu ndani ambacho mlikuwa mmemwekea mtu huyu. Kwa jina la Yesu Kristo. Wakati anaendelea kufunguka, nahitaji mtu mwingine hapa. Wakati anaendelea kufunguka huyo, njoo hapa. Kiko wapi kipaza sauti? Aha. Anaendelea kufunguka huyo. Ndio.
Halo.
Taja jina lako. Unaitwa nani?
Halo. Halo.
Unaitwa nani?
Halo. Amadu Babu.
Aha. Nani amekuja na huyu baba?
Bwana asifiwe. Anasema kwamba alikuja akiwa anaumwa upande huu hapa mmoja huu, lakini baada ya maombezi anajisikia vizuri.
Nani amekuja na huyu baba? Njoo tu. Aha. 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 Unaweza kumtolea maelezo huyo? Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu alikuwa na utatizo la kuparalyze, mkono ulikufa, kuongea alikuwa hawezi. Lakini sasa hivi kila siku nikiendaga asubuhi naenda kumsalimia mjomba za asubuhi, anatamka maneno kidogo kidogo, salama.
Ndio.
Ukimwamkia shikamo, marahaba, ila maneno mengine bado, lakini kidogo kidogo anaanza kuongea.
Okay. Baba, asante kwa sababu nuru yako ya ajabu itafungua vifungo vilivyoko katika kinywa na ulimi. Mtu huyu aongee kama kawaida Na kwa jina la Yesu Kristo apokee uzima ulio mkamilifu na mtimilifu, awe na uwezo tena wa kuzungumza tena kama ilivyokuwa mwanzo kabla, katika jina la Yesu. Amen. Aha. Anaitwa nani? We ulibatizwa wewe ukaitwa nani? Hebu weka paza sauti hapo. Aha.
Zuberi. Zuberi.
Ah, Zuberi. Aha. Sasa hivi unaweza kutamka jina lako?
Safu. Kwa
Bado kidogo. Lakini jina lako unaweza kutamka. Basi siku hizi 5 za Pasaka kufikia Jumapili, hudhuria kila siku. Bwana ataendelea kukuweka huru katika maeneo mengine yaliyosalia katika jina la Yesu. Amen. Anasikia, anaelewa, anatembea sasa. Sogea. Ndio dada. Unaitwa nani?
Naitwa Jessica.
Ndio dada Jessica. Wewe ulikuwa una nini?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo la chini hapa, nimekuja alikuwa inaniuma.
Ulikuwa unasumbuliwa na tumbo?
Ndio.
Aha. Na baada ya neno na maombezi kitu gani kimetokea?
Baada ya maombezi hapa sisikii tena.
Usikii tena?
Ndio.
Hapaumi tena?
Hapaumi.
Umepona kabisa?
Ndio.
Muda gani umetumikishwa hivyo?
Na miaka.
Una miaka?
Ndio, toka 2016.
Toka 2016.
Ndio.
Lakini sasa unakagua kabisa hivi hamna kitu.
Hamna, haliumi kabisa.
O, nuru ya ajabu imefanya maajabu katika jina la Yesu. Amen. Unayo furaha? Unayo furaha?
Ndio, nina furaha ila
Aha.
kingine nasumbuliwa na HIV.
Bwana ni mwaminifu. Hayo yote nuru yake ya ajabu inamfanya kazi ndani mwako. Amen. Mwamini Bwana Yesu. Kama ulivyoona hayo mengine yametoweka yote yote, giza lote Kristo alishughulika nalo pale msalabani, hakuna kitu kimesalia. Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana. Kaka keti. Aha. Umerudi tena. Ndiyo dada. Unaitwa nani?
Asifiwe.
Amen.
Naitwa Tatu. Kwa jina la ubatizo naitwa Grace.
Ndiyo.
Mimi kama nakumbuka tangu wiki iliyopita nilikuja na yule mgonjwa mgeni nilimleta.
Ndiyo.
Lakini cha ajabu juzi nilipigiwa simu na mtu nisiyomjua. Akanambia wewe ni dada fulani, nikamwambia ndio mimi. Akanambia ina maana wewe ni watoa watu kwenye kaburi unapeleka kwenye imani unataka apone. Nikamwambia wewe ni nani? Akanambia utanijua.
Yaani kuna mtu alikupigia simu kwa sababu ulimleta mgonjwa hapa kuombewa.
na simjui Ndiyo.
Akasema unawatoa watu kwenye kaburi, unawapeleka kwenye uzima.
Kaburi, Kwenye uzima.
Wanafahamu mahali hapa kuna uzima.
Ndiyo. Nikamwambia mimi sijui.
Kwa hiyo akakwambia utaona.
Kanambia sasa utajua. Nikamwambia sawa.
Baada ya hapo kilichofuata?
Baada ya hapo kweli yule mgonjwa kalazwa Tumbi, sasa hivi kahamishwa Mloganzila. Hali sio nzuri kivile. Ndio mimi leo nimesema subiri nije kanisani. Nikawa najisikia vibaya lakini nikasema subiri tu nitaenda. Nashukuru nimefika hapa badala ya ibada kupata maombi ndio hivyo.
Sasa unajisikiaje?
Nipo vizuri.
Uko vizuri?
Ndio.
Waliokuchimbia hilo shimo watatumbukia wenyewe katika jina la Yesu.
Amen.
Mshangilie Bwana. Mungu akubariki sana. Na huyo mgonjwa utatupatia jina lake, tutaomba kwa ajili yake, Bwana atamuinua huko kwaliko. Ndiyo mzangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wale ambao hatufahamiani, mimi naitwa Emanueli Masewe. Tatizo ambalo ninalo Kulingana na masomo yanavyoenda, inaonekana kwamba giza lilitanda sana ndani ya mwili wangu, lakini Yesu kwa vile amekuja kutukomboa, basi naamini katika ukombozi huo kwa kifo chake pale msalabani litaondoka lote.
Amen. Na sio litaondoka, amini kwamba limeondoka katika jina la Yesu.
Amen.
Maana ukisema litaondoka ni baadaye, mimi nakwambia limeondoka.
Amen.
Amen.
Naamini. Asante sana.
Amen. Mungu akubariki sana. Karibu dada.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Stella Chilonda. Nilinasumbuliwa na kichwa cha upande mmoja. Tatizo hilo lina mwaka sasa tangia alipofariki babangu. Nilipokuwa mazishini niliangukaga. Kwa hiyo nikasumbuliwa kichwa kwa ubavu mmoja hivi. Na leo mamangu aliniambia twende kanisani.
Ndiyo.
Tukakubaliana twende. Baadaye sikawaje mimi nikatangulia, mamangu akabaki nyuma. Kuna roho ikanivaa ikaniambia rudi nyumbani, badilisha nguo. Ni kweli nikarudi nyumbani nikabadilisha nguo nikakaa. Mamangu akaondoka. Ila baadaye kuna roho pia imenisukuma kwamba nyanyuka, nenda kanisani, kuna kitu leo kwa ajili yako. Kweli nikajiandaa tena na kuja kanisani na mamangu nilipomkuta. Na badala ya maombi haya, nuru ya giza iliyokuwa katika mwili wangu imeondoka, kichwa changu hakiumi tena.
Haleluya. Makofi kwa Yesu. Umeteseka hivyo kwa muda gani?
Ni mwaka sasa tangu nilipopata msiba wa baba.
Ni mwaka mzima sasa.
Ndio.
Lakini leo huoni tena baada ya maombi.
Kimepona kabisa.
Umepona kabisa. Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo leo umeingia nuruni mwa Bwana.
Kabisa, moja kwa moja.
Haleluya. Mungu akubariki sana.
Amina.
Asante. Mshangilie Bwana. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Na hivyo ndivyo tunavyomaliza leo, ikiwa ni siku ya pili ya ibada zetu za semina ya neno la Mungu na maombezi wakati huu wa Pasaka. Na tumeweza kuona kweli jinsi ambavyo wakati wa mamlaka ya giza umekwisha katika maisha yetu katika jina la Yesu. Mahali pale tulipo, simama juu. Simama juu. Bwana, asante kwa ajili ya watu hawa ambao wamekuja mbele zako siku ya leo. Wakati wa watu hawa kutumikishwa na mamlaka ya giza ulishaisha, kama jinsi ambavyo Yesu alikusanya giza lote pale msalabani, akasema kila aaminie hata kwenda gizani tena. Bwana, watu hawa kila giza lililokuwamo ndani mwao haliko tena katika jina la Yesu. Wale ambao walikuwa na vifungo, vifungo vimefunguliwa, sasa hivi wako huru katika jina la Yesu. Waliokuwa wagonjwa, giza limeondoka, wala sio wagonjwa tena, sasa hivi ni wenye afya tele katika jina la Yesu. Wale ambao walikuwa na mikosi na kutokufanikiwa na kila unalolifanya halifanikiwe, Bwana asante kwa sababu giza hilo limeondoka na sasa watafanikiwa katika mambo yote wanayoyafanya katika jina la Yesu. Wengine walikuwa hawana kazi kwa sababu ya giza ambalo lilikuwa linazuia mafanikio katika kazi na biashara. Mungu wa rehema, baada ya neno hili ambalo Yesu ameondosha kila giza, watu hawa sasa watafanikiwa katika biashara, watafanikiwa katika kazi, watafanikiwa katika kila unalolifanya katika jina la Yesu. Bwana, watu hao walikuwa na vifungo katika familia zao, katika mahusiano yao. Wale ambao walikuwa wamefungwa, giza lilikuwa limewafunga kwa namna moja au nyingine, katika familia, katika mahusiano, kwa mume na mke. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, vifungo vyovyote vile vya giza vilivyokuwa vinawatumikisha watu hawa wasifanikiwe katika nyumba zao, katika ndoa zao, wasifanikiwe. Wengine hata Bwana wanahitaji watoto, hawana watoto. Mungu anasema hilo giza leo nimeliondosha. Watu watapata wana wa kiume na wa kike, Na tena wengine watapata na mapacha kwa jina la Yesu. Kila mmoja sasa anavyohitaji, Mungu ukawapatie wewe katika jina la Yesu. Maana Bwana umesema watu hao wapate kuzitangaza fadhili zako, kwa sababu wewe umewaita watoke katika giza wakaingie katika nuru yako ya ajabu. Asante Bwana kwa sababu watazitangaza fadhili zako kwa mambo makubwa uliyotendea, na asante Mungu rehema kwa sababu umewaingiza katika nuru yako ya ajabu, wala hawako gizani tena, katika jina la Yesu. Amen. Oh, makofi kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Tuketi. Basi kwa tumefikia mwisho wa ibada yetu hii ya leo ya semina hii ya jioni ya neno la Mungu na maombezi wakati wa Pasaka, leo ikiwa ni siku ya pili. Kesho tunaingia siku ya tatu, siku iliyo muhimu sana, siku ya Ijumaa, ambayo ndiyo siku halisi tunayoikumbuka wakati Kristo alipokuwa amesulubiwa na kuteswa pale msalabani. Mateso yale yalikuwa na maana iliyo kubwa sana, na ukifika siku ya kesho, yeye ambaye alipigwa kwa ajili yetu, oh, mateso yale ya Kristo kesho yatakupeleka hatua nyingine ya ufahamu, na tena utaendelea kupokea tena kesho katika jina lake Bwana Yesu. Amen. Kumbuka kualika watu wengine, njoo na mgeni mmoja au wawili, itakuwa baraka zaidi kwako. Usije mwenyewe peke yako. Tunataka kuona kipindi hichi watu wengi wakibarikiwa na kufunguliwa, iwe faida tunapokuwa sisi tunasherehekea majira haya ya Pasaka. Basi hakuna la ziada. Bwana awatangulie na kuwabariki. Mpe mkono jirani yako, mwambie wakati wa mamlaka ya giza umekwisha. Mgeukie mwingine, mwambie wakati wa kutumikishwa na mamlaka ya giza Yesu alishamaliza. Bwana awatangulie na kuwabariki katika jina lake Bwana Yesu.